Walijua kabisa Eutiko amekaa eneo lisilo salama, hawakusema lolote, ila anapopatwa na shida, matatizo yanapomsakama, kifo kinapokuja, ndipo wanafanya ghasia kujionyesha kuwa ni wema machoni pake, kujionyesha kuwa ni wema machoni pa Paulo. Ndipo Paulo anawaambia watulie, wasifanye ghasia ya aina yoyote. Mungu atusaidie katika maisha yetu kuwa ni watu wenye kusaidiana, kuwa ni watu wenye kuneneana mema, kuwa ni watu wenye kuonyana, kuwa ni watu wenye kupatana. Unapoona hatari inamwandama mtu fulani, nenda kamuonye, nenda kamsaidie, mwelekeze arudi katika njia iliyo sahihi. Tusianze kulumbana, tusianze kunyoshana vidole kwa mambo ambayo yanaweza yakatutangisha mbali, ila katika namna ya upendo tuvutane wote kwa pamoja, ili hatari kuu isije kaonekana katika maisha yetu. Bwana atubariki sana. Jifunze kuwa ni mtu wa kukaa katika eneo lililo salama. Uwapo kanisani, kuwa mcha Mungu kweli kweli, usiwe kama kinyonga. Ukiweka mguu nje hivi unabadilika rangi, ukiweka huku mwingine unabadilika rangi. Na ndio maana huwa najifunza, nasema maisha halisi ya Mkristo, maisha halisi ya Msabato si siku ya Sabato. Maisha halisi ya wewe na mimi tunayoyaishi ni kabla ya Sabato na baada ya Sabato. Usiwe mwigizaji tukuone kwamba hapa unaonekana katika tabia nzuri, nisiwe mwigizaji ili mnione na tabia nzuri, alafu nyuma ya pazia ninafanya mambo mengine. Hatari ya kukaa katika dirisha la kiroho, utaanguka vibaya kwa kuvutwa na mienendo mibovu. Jifunze kutulia ndani ya Kristo. Hapo ndipo salama yako ilipo, hapo ndipo salama yetu ilipo. Lakini pia tujifunze kuonyana, sio kusubiri mtu yamemfika shingoni ndio tuanze kumsakama na kusema tulijua yatatokea haya. Hautakuwa umeokoa, ila badala yake utakuwa umechangia kupotea kwa mtu huyo. Bwana atubariki. Lakini jambo la msingi la kujifunza, Paulo anapoona hivyo anawaambia jamani, msilete ghasia. Huyo mtu pamoja na kwamba nimemshika, uzima ukalimo ndani yake. Tafsiri yake ilikuwa ni kwamba pamoja na kwamba amekufa, huyu Mungu tunayemwamini ana uwezo wa kumfufua hata sasa. Na Paulo, Biblia inaeleza akamkumbatia, akamwomba Mungu, na Mungu akatenda muujiza, na yule mtu akarudi akiwa hai tena. Huyu Mungu tuliyekuja kumwomba katikati ya kambi hili ana uwezo wa kufanya makubwa, yale ambayo wewe ulidhani umeshindwa majibu yake, yale ambayo wewe ulidhani ya kwamba hauwezi kufikia viwango vya kile unachokihitaji, kwake hakuna lisilowezekana, yote kwake yanawezekana. Kama kwa huyo Eutiko Paulo aliomba akiwa amekufa na akafufuliwa tena, akawekewa uhai tena, Mungu ana uwezo pia wa kulifanya lile gumu ambalo mpaka sasa unaona halijajibiwa likajibiwa tena. Halo, Mungu atubariki na alibariki neno lake kwa jina la Yesu Kristo. Amina. Tusimame. Katika wenye dhambi ila Yesu akaja kwa dhambi alikufa, akamimina ni upate uzima. Ajabu pendo lake, pendo lililo kuu, pendo lisilo mwisho, lidumulo Sikumpenda, ingawa ni mbaya, Kristo ni vyote kwangu. Ajua haja zangu, huzuni zangu zake, hata katika vita akiwapo salama. Pastor Bomani, karibu tuweke mikononi mwa Bwana.
Baba yetu na Mungu wetu, ujumbe ambao uliutaka tuipate jioni ya leo kufungua Sabato katika kambi hili tumeusikia. Tumeona unavyotutamani tuishi ndani ya kanisa lako, tukijaliana, tukisaidiana, kwa sababu wewe ulituanzishia. Kutuona hatufai, lakini ukaja kwetu, ukajitoa, ukafa kwa ajili yetu. Umetupa kielelezo. Jioni ya leo, kila mmoja tunapoenda tutafakari ujumbe huu. Sabato imeshaingia, masaa haya matakatifu, malaika zako tayari umewaleta kwa ajili ya mibaraka ya siku kuanzia sasa na kesho. Naomba utunyoshee mkono wako wa baraka, tuanze kuipata sasa. Tukitafakari ujumbe huu, tulale tukiwa na matumaini ya kwamba tunaye Mungu anayejali, na tunapofunga kuhitimisha kesho, basi tutakapotoka tuwe na nguvu ya kutusukuma mpaka mwaka kesho tena. Bariki mtumishi wako aliyeleta ujumbe huu kwa jina lake Yesu, amen.
Amani ya Bwana iwe pamoja